Naam, basi mpenzi mtazamaji wa Luchelo Online TV, nikwambie tu kwamba kwa wewe ambaye utakuwa unahitaji kuweza kujua ulimwengu wa teknolojia, ni vitu gani ambavyo vina support ama unaweza vikakusaidia katika shughuli zako, kama wewe unahitaji kuanzisha kituo cha radio, lakini kama unahitaji kuwa na studio ya muziki na vifaa kadha wa kadha vile vya kielektroniki, ni muhimu sana kuweza kujua, je, ni wapi ninaweza kwenda kupata vifaa hivi, lakini si tu kuambiwa sehemu fulani unaweza kupata vifaa, pia uweze kujua ubora wa vile vifaa ambavyo unaweza ukavitumia. Kwa sisi ambao tayari tupo katika tasnia ya utangazaji, na sisi pia tuna vifaa vyetu ambavyo hivi ndivyo vinavyotusaidia hadi wewe unaweza kututazama ama unaweza pia kutusikiliza kwa wale ambao wanasikia kwa njia ya radio. Teknolojia ya habari imebebwa na nini na nini? Basi mbele yangu hapa ninaye bwana ambaye nitaweza kuzungumza naye. Yeye katika eneo hilo si mgeni sana, ni mwenyeji katika hilo eneo. Tutaweza kuzungumza mawili matatu, lakini itakuwa ni vema kwanza watazamaji waweze kufahamu.
Naitwa Lucas Kulwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Broadcast Technology Limited.
Ndio,
Tunajishughulisha na masuala yanayohusiana na tanisia ya utangazaji, kwa maana ya kwanza kabisa tunaanza kuwashauri watu wanataka kuomba license kwa ajili ya redio.
kwa ujumla.
Mfano unataka kufungua kituo cha redio, sisi tunakushauri unatakiwa uwe na nini na nini na nini. Tunaandaa maandiko ya kuomba license, tunafanya presentation TCRA, haya tunafanya designing ya studio, tunauza mitambo ya redio na TV na tunafanya installation. Yes.
Kwa hiyo ambaye anakusikiliza anahitaji ufafanuzi zaidi. Ina maana majukumu mengi mnayabeba kwa mtu ambaye atamifikia kwenu kama mteja wenu.
Kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba sisi tunafanya ni kama tuseme turnkey solution. Wewe umelala umeamka na ndoto ya kufungua kituo cha redio, basi ukija kwetu ile ndoto yako ile inaweza kutimilika moja kwa moja mpaka siku ambayo wewe redio yako itakwenda hewani. Kwa maana ya kwamba ya inawezekana kabisa.
Mnakwenda kwa maana ya kumkabidhi.
Tutaanza mwanzo pale, tutakushauri unataka kuomba, mfano ukitaka kuomba kituo cha redio, kwanza utakuwa uwe kampuni, usajili kampuni, sawa? Ehe, na ukishasajili kampuni ukate leseni za biashara, upate tini namba na tunaweka maambatanisho pia ya benki statement kwa ajili ya kuangalia serikali kupitia TCRA wanaangalia uwezo wako wa kifedha. Yes. Kwa ili uwe na sifa za kuomba license, ni lazima uwe na cheti cha usajili cha kampuni, uwe na memorandum ya kampuni, uwe na tini namba, uwe na tunasema license ya biashara, leseni ya biashara, na uwe na angalau bank statement ya miezi 6. Mfano tuseme unataka kuanzisha kituo cha redio na katika maandiko yako umesema utatumia kiasi cha milioni 120 kuanzisha kile kituo. Kwa hiyo utakapoambatanisha bank statement yako, serikali wataangalia huyu mtu ana huo uwezo. Mfano akaangalia wewe kwa mwaka mzima kwenye akaunti yako umeingiza 20,000 tu, lakini unataka kuanzisha kituo cha redio, ni kitu ambacho nadhani hakiwezekani.
Haiwezekani, ndoto.
Lakini wakikuta huyu mtu kwa mwaka mzima imetembea hela kiasi gani, inafika milioni 300, 400. Oh, basi kama huyu mtu anaweza akapata akaingiza hela kiasi cha milioni 400, hawezi kushindwa kutoa milioni 120 kuwekeza kwenye mradi wa redio.
Kwanza ndio.
Yes. Kwa hiyo ni kipengele muhimu sana ambacho kinaangaliwa. Basi wewe ukishakuwa na hizo sifa utakuja kwetu, sisi tutakuandalia yale maandiko sasa ya kitaalamu yale ya kibiashara, tunasema business plan ya kibiashara ya redio. Tutaelezea mle kituo chako kitakuwa wapi, utatumia mitambo gani, utakuwa na wafanyakazi gani, masuala ya kifedha yote yatazungumziwa pale. Yes. Baada ya hapo tuna submit maombi yako kwenye mtandao, kwa sababu sasa hivi serikali wana maombi yote ya leseni za redio tunafanya mtandaoni.
Mtandaoni.
Yes. Utasubmit mtandaoni, utaratibu wa serikali utaendelea sasa.
Kama umekidhi sifa, vigezo, utaitwa kwa hatua zinazofuata.
Zinazofuata.
Yes, mpaka utakapopata license, kibali cha ujenzi, kwa sababu kinachoanza ni kibali cha ujenzi. Ukishapata kibali cha ujenzi, basi tunakaa sasa, mteja wetu amepata kibali cha ujenzi. Sasa tunaanza utekelezaji wa mradi wenyewe. Tutaangalia jengo lako la redio ulilolichagua, kwa sababu sio watu wote wanaweza kujenga jengo kwa ajili ya redio. Mwingine anaweza katafuta nyumba akasema naomba hii tuiboreshe iwe kwa ajili ya redio.
Redio, ndio.
Kwa hata kuita mtaiangalia iboreshwe nini, iboreshwe nini. Tunafanya hiyo kazi. Tukishamaliza tunafika kwenye kipengele cha vipindi. No, vifaa.
Vifaa.
Kulingana sana bajeti ya mteja. Mimi labda nina milioni 70. Tunataka kila kifaa kipatikane humu. Tunaanza kuangalia sasa, kwa hii hela atapata labda mixer ya studio aina hii, atapata hii, atapata hii, mitambo yote. Baada ya hapo ni kumfungia sasa installation sasa. Funga, tunafunga. Tukimaliza sasa tuna test, anasikika vizuri, ameridhika. Basi yeye anawaita serikali sasa kuja kumkagua TCRA sasa. Watamkagua, wakishaona kila kitu amezingatia matakwa ya serikali, basi anapewa leseni tayari kwa kuanza matangazo. Yes.
Kwa mnasimamisha hapa. Basi mtazamaji wa Luchelo Online TV, kama jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza ndugu hapa anaelezea vizuri kabisa kwa mtu ambaye utakuwa na ndoto ya kuwa na kituo cha radio na unajiuliza kwamba nitaanzaje anzaje. Sidhani hivi sasa hayo ni maswali ya kujiuliza, kwa sababu tayari tumekwisha kufahamisha kuna watu ambao wanaweza kushughulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kukabidhi bana redio yako hii hapa, nenda kaendeshe biashara. Lakini mbali na huduma hii, je, ni huduma gani ambazo mnaweza kuzitoa? Kwa mfano kama mtu anahitaji vifaa mbalimbali kwa ajili ya utangazaji.
Tuna duka la vifaa vya redio na TV ambalo lipo Mlimani Tower, floor ya 7, opposite na Mlimani City, Dar es Salaam. Tunauza pale mashine mbalimbali za redio kama mixer, microphones, stand za microphones, transmitter, antenna, cavity filter, STL link, mitambo yote inayohusiana masuala ya redio utapata pale kwetu, hata ya TV.
Yote.
Japo kwenye TV mara nyingi sana tunafanya pre-order. Unahitaji vifaa vya TV, utakuja utatuambia nataka 1 2 3 4 5, tutakupa quotation, alafu kisha confirm tunakuagizia. Unaweza ukalipa labda 50% kwa kuanzia, ikishafika vifaa vyako unamalizia.
Ndio.
Yes.
Na mnamhakikishiaje mtu ambaye tayari hivi sasa anatamani kuweza kufika kwenu kutizama ule ubora wa vifaa ambavyo mnamletea pale?
Ubora wa vifaa naweza kusema ndio priority, kwa sababu tunasema ukishakuwa na duka sehemu kwamba hawezi kumkimbia mtu, ukimuuzia mtu kitu kibaya au sio imara, kesho satarudi. Kikimletea shida kesho hiyo hiyo atarudi. Akirudi hapo mtatukanana, mtagombana. Hizo kelele wakisikia majirani tayari wewe zimekuchafua kiasi cha kwamba hautaweza tena kufanya biashara kwenye mazingira ya kujiamini. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunajua hilo, tunazingatia ubora. Tunauza sana mitambo kutoka Italy. Italy ni moja ya nchi ambazo ziko upande wa bara la Ulaya. Wana standard ambazo ni tunaweza kusema ni kali kidogo, kwamba kule huwezi tu kaamka unajitengenezea transmitter yako na kuanza kuuza. Kuna standard ambazo ni lazima uwe nazo na ni lazima wakague, wajiridhishe kwamba kweli huyu mtu anatengeneza transmitter ambazo zinakubalika. Yes. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba vifaa tunavyouza ni imara, ni bora na bei nzuri ukilinganisha na bei za vifaa vingine. Lakini pia advantage nyingine ni kwamba unajua kuna changamoto sana kwenye upande wa vifaa vya utangazaji, hasa kama radio, tukisema kama transmitter. Leo hii tukisema tuite watu ambao wana transmitter mbovu ndani, tunazinunua. Nadhani hapo sasa hivi hapo ndani ya siku 2-3 unaweza ukajaza gari, watu wanakuja na matransmitter mabovu ambayo yalishaharibika.
Lakini ukiwauliza kwa nini mnakaa na transmitter mbovu, utasikia tumekosa kabisa spare ya kutengenezea hii, au spare ya kutengenezea hii ni ya gharama. Unaona? Sasa hiyo hali inafanya watu washindwe, yani wanaona kana kwamba transmitter ni yai ambalo likiharibika haliwezi kurekebishika kwa uharaka na ni stress, ni shida. Sasa sisi katika kujua hilo tuliingia makubaliano na supplier wetu kutoka Italy kwamba tunataka wateja wetu wote wafurahie hii huduma. Akiharibu mashine mteja wetu imeharibika, ikirudi kwetu itengenezwe kwa standard ya kiwandani ndani ya muda mfupi. Wakakubali, wakaja kufanya mafunzo. Wamekuja kama mara tatu kwa mwaka jana kutoa mafunzo ya mifumo ya transmitter yao, lakini pia wametuletea spare za kutosha za mashine wanazotuuzia. Kwa hiyo wewe leo hii kama una mashine yetu, wateja wetu wanajua. Ukipata shida ukituletea, kishafika workshop ndani ya masaa 24 imeshatengenezwa na imerudi. Imagine tuseme wewe labda una kituo cha redio Chalinze, ikaharibika mashine pale, ukaichukua haraka kutoka Chalinze kwenda Dar es Salaam ni masaa kama mawili, si ndio? Ukafika pale ukatukabidhi, lisali moja imetengenezwa, umerudi. Tuseme hakuwa na backup, umepotea hewani labda masaa 4, umerudi mashine imetengenezwa kwa standard ya kiwandani na kwa gharama nafuu, unajisikiaje? Nadhani ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo kuzingatia hayo yote tumeboresha kiasi hicho.
Sana. Naam. Basi bila shaka tutakuwa tumeweza kuyapata mengi. Kabla sijamwaga mtazamaji wa Luchelo Online TV, napenda uweze kuzungumza naye, mkaribishe, na kwa mawasiliano pia kama anaweza kupata, unaweza kuongea naye hivi sasa.
Tunamkaribisha mtu yeyote ambaye anataka kuanzisha kituo cha redio ama TV, ambaye ana kituo cha redio tayari, anahitaji kupata transmitter, anahitaji kupata antena na vifaa vingine. Tunawakaribisha dukani kwetu Mlimani Tower floor ya 7. Ni opposite na Mlimani City. Ukiwa Mlimani City upande wa pili wa barabara utaona pale gorofa ya Mlimani Tower inaonekana. Ukifika pale andikisha pale chini, naenda ofisi ya Broadcast floor namba 7. Ukifika utapata vifaa unavyohitaji. Unaweza kuwasiliana na sisi pia kwa simu namba 0768 18 84 29, 0768 18 84 29, au kama unaweza kututumia email kwenye email yetu ya radio@broadcast.co.tz, radio@broadcast.co.tz.
Vyote.
Tutakuatendi vizuri kabisa. Yeah.
Jitambulishe tu hapo. Jitambulishe.
Mimi naitwa Lucas Kulwa Masanja, ni mkurugenzi wa kampuni ya Broadcast Technology Limited.
Basi namna hiyo mkurugenzi amekwisha kuongea, kilichobaki wewe kuweza kuchukua hatua. Kwa wewe ambaye tunahitaji kutimiza ndoto zetu, basi tunaweza kuwafikia kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kueleza tangu mwanzo mpaka sasa. Nikusihi uendelee kufuatilia Luchelo Online TV kwa mengi tu ambayo ya kukusaidia kimaisha. Bila shaka hii ndio sehemu yako sahihi. Asante sana, nikutakie wakati mwema.